FEISAL Salum amesalia katika orodha ya wachezaji wa klabu ya Yanga ambao wanacheza michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, ikiwa klabu ya Yanga imeliorodhesha jina la FEISAL Salum katika orodha ya wachezaji wale wa Yanga wanaocheza katika michuano ya kimataifa msimu huu. Kumbukwe FEISAL Salum alikuwa katika mchezo ambao Yanga waliwatoa klabu Africain kule nchini Tunisia. Licha ya FEISAL Salum yeye mwenyewe kujiondoa ndani ya Yanga kwa vitu kibao, lakini pia TFF au tunasema ile kamati ya hadhi na sheria za wachezaji kubainisha kwamba FEISAL Salum ni mchezaji wa Yanga, lakini bado mchezaji huyo hajarejea mpaka sasa katika kikosi cha Yanga. Lakini Yanga bado wamemworozesha FEISAL Salum katika orodha ya wale wachezaji watakaoshiriki michuano ya kimataifa kwa msimu huu. Yanga Jumanne inatarajiwa kuondoka kwenda nchini Tunisia kwa ajili ya kucheza mchezo wao wa kombe la shirikisho dhidi ya US Monastir. Lakini wakati wanaondoka, jina la FEISAL Salum bado lipo miongoni mwa wachezaji wa Yanga ambao watacheza michuano ya kimataifa kwa msimu huu. Swali, je, huenda FEISAL Salum labda akarejea na kuungana na wenzake kwenye michuano ya kimataifa kwa msimu huu? Lakini bado watu wamekuwa na maswali mengi zaidi, kama mchezaji mpaka sasa hajarejea ndani ya Yanga, kuna umuhimu gani wa yeye kuendelea uongozi wa Yanga kuendelea kumng'ang'ania mchezaji huyo ikiwa yeye mwenyewe bado amekuwa hataki kurejea ndani ya kikosi hicho? Lakini swali lingine ni kwamba je, FEISAL Salum akirejea leo hii, kocha Nasreddine Nabi anaweza kumtumia katika michezo yake hiyo ya kimataifa? Na je, atamuamini kama ilivyokuwa awali? Na je, FEISAL atarejea ndani ya Yanga akiwa na kiwango kile kile, au FEISAL atarudi akiwa ni mchezaji wa aina gani, kulingana na kwamba hajacheza kwa sasa kwa muda mrefu mechi za kimashindano? Lakini bado kupitia presi mbalimbali za kocha wa Yanga Nasreddine Nabi pamoja na Cedric Kaze wamekuwa wakiongelea kukosekana kwa FEISAL ndani ya kikosi cha Yanga kumekuwa kunaleta pengo fulani, kwa maana kikosi chake kimeshindwa kucheza vizuri. Jambo hilo linaonyesha kwamba kabisa benchi la ufundi la klabu ya Yanga bado linamhitaji FEISAL Salum, isipokuwa yeye FEISAL Salum pamoja na uongozi wa Yanga bado hawajamalizana, kwa maana ya kwamba kuna vitu haviko sawa kwa upande wao kati ya Yanga pamoja na FEISAL Salum. Kwa hiyo kupitia mchezo wa kimataifa ambao Yanga wanaenda kucheza ugenini, Yanga ni dhahiri shairi sasa kama FEISAL bado hajarejea, hivyo watamkosa katika mchezo huo wa kwanza dhidi ya US Monastir. Je, kocha atazungumza nini kulingana na matokeo ambayo Yanga watayapata bila uwepo wa FEISAL Salum Feitoto, ambaye kupitia michezo kadhaa ya Ligi Kuu Tanzania Bara ambayo Yanga wamecheza iliyopita dhidi ya Namungo, EF, Ruvu Shooting, ni dhahiri shairi baadhi ya nukuu za kocha wa Yanga Nasreddine Nabi zimeonyesha kabisa anamisi FEISAL Salum ndani ya kikosi cha Yanga. Yanga wanasafiri leo kuelekea nchini Tunisia. Je, wataondoka na FEISAL au watabaki? Hilo ni swali, lakini kesho ni siku yenyewe maalum ya Yanga kuondoka kuelekea nchini Tunisia.